Tujipigie makofi mengi sana. Imbeju NDONDO Cup 2026. Jiongeze. Ni furaha kubwa kuwa siku hii ya leo hapa. Nitambue viongozi ambao tuko nao hapa. Dada yangu Tuli Mwambapa, mkurugenzi wa CRDB Bank Foundation, lakini pia nitambue mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji kutoka DRF ndugu yangu Ramadhani, kakaangu Shafi Dauda, mkurugenzi wa mawasiliano ya kimkakati kutoka pale Clouds, lakini na ndugu yetu Mkazuzu mwenye ndondo kabisa kabisa, watumishi na wataalamu wote kutoka benki ya CRDB pamoja na CRDB Bank Foundation, wana ndondo wote ambao mko hapa, waandishi wa habari na mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Imbeju oye! Imbeju NDONDO Cup oye! Jiongeze. Nianza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwa zawadi ya uzima, zawadi ya nguvu, zawadi ya afya, zawadi ya ulinzi, zawadi ya uwezeshaji, kuwezesha wote kutoka huku tulikotoka kwenye maeneo mbalimbali na kuja hapa makao makuu ya benki yetu hii pendwa kabisa ya CRDB kwa ajili ya uzinduzi wa awamu hii ya 13 ya NDONDO Cup kwa mwaka huu 2026, na inaenda kwa jina la Imbeju NDONDO Cup 2026 na kauli mbiu ya jiongeze. Tunafahamu bila Mwenyezi Mungu kutupa kibali hatuwezi fanya jambo lolote lile. Kwa hiyo kila wakati Mungu amekuwa ni mwema na lazima tuendelee kumshukuru na kumtanguliza mbele. Jambo la pili, niwe radhi nimekawia kidogo kuja hapa. Amenipigia simu Ima kwenye mida ya saa 4 hivi nafikiri, saa 4 kasoro hivi, na kama ambavyo mkurugenzi wetu wa CRDB Bank Foundation amezungumza, mgeni wetu rasmi ni mkuu wetu wa mkoa, kaka yetu tunayempenda sana, Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa amekuwa na ratiba nyingi kidogo, na tuko na wasaidizi wake wengi kwenye mkoa huu, tuko watano. Kwa mimi nayetokea pale Kinondoni, lakini yuko ndugu yangu Msando anayetokea Ubungo, yuko Albert Msando anayetokea Ubungo, yuko Sixtus Mapunda anayetokea Temeke, yuko kaka yetu mkubwa anaitwa Edward Mpogola anayetokea Ilala, na tunaye dada yetu wa pekee kwa madc mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Dalmina Mikaya anayetokea Kigamboni. Kwa hiyo tunampampa joto bosi wetu pale mkuu wa mkoa. Akiwa na majukumu mengine anaangalia kati ya watano nani amtume pale. Kwa hiyo awali alimtuma Mheshimiwa Albert Msando, mkuu wa wilaya ya Ubungo, aweze kuja hapa, na Msando alikuwa tayari, lakini naye kukawa na dharura kidogo. Sasa wakaangalia kuna gia fulani hivi ipo inaweza ikakava maeneo mengine wakati unapohitajika kwa haraka. Kwa hiyo walivyoangalia wakaona kuna mtambule pale Kinondoni pale, wakasema bana, jitupe hapa mara moja. Basi mimi nikasema kwa kweli ni jambo linahusu nini? Linahusu Imbeju. Na mimi Imbeju nimeisikia sikia na nimeshiriki kwenye programu mbalimbali za vikundi kwa ajili ya fursa mbalimbali kama hapa hivi. Alafu akasema na NDONDO Cup. Nikasema hiyo sio ya kukosa, acha nikimbie mara moja niende.
Kwa hiyo nimekawia kwa sababu taarifa kidogo nilipata kwa kuchelewa na nilikuwa na programu zingine ambazo haikuwa rahisi kama niko kwenye jukwaa kama hapa alafu unapokea taarifa unatakiwa sehemu nyingine, basi useme jamani, mimi sasa kimbia na waacha hapa watu wa Imbeju na NDONDO Cup, inakuwa sio vizuri. Tuna mradi mmoja mkubwa unatekelezwa na serikali yetu kwenye chuo kikuu cha ardhi, zaidi ya shilingi bilioni 36 zinatumika ujenzi wa hosteli, maabara pamoja na miundombinu mingine, na tumesumbuka sumbuka kidogo. Kwa hiyo jana nilienda pale na leo nikasema nitaenda nikutane na wale wote wanaohusika ili mradi huu uweze kukamilika kwa haraka, na tumekubaliana tarehe 15 ya mwezi huu, yaani siku kama 11 hivi kazi hizo zitakuwa zimekamilika. Kwa nilipomaliza sasa nikasema, nikamwambia ndugu yangu Ima hapa sasa, hapa nakimbia moja kwa moja kukuja huku. Kwa hiyo niwe radhi kwa kukawia, ni kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine ambayo nisingeweza kuyaacha kwa haraka kwa jinsi ambavyo nimepokea taarifa hii, lakini kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya kutambua mchango mkubwa wa benki na hasa umuhimu wa mashindano haya ya ndondo, nikasema hapana, lazima nije huko siku ya leo. Na nishukuru kwa niaba ya mkuu wa mkoa kupata mwaliko huu. Najua tuna viongozi wengi hapa Dar es Salaam na tunajua Dar es Salaam si ndio nchi jamani? Kwa hiyo wako viongozi wengi sana hapa, lakini mkasema ngoja tuwaalike viongozi wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Na mimi niombe niwafikishie salamu, na hata hapa nikiwa nilikuwa na chat na mheshimiwa mkuu wa mkoa, anawapenda sana mkuu wa mkoa na anawashukuru sana kwa mwaliko huu, na alitamani kweli aweze kuja hapa, ni majukumu tu, lakini ameniambia niwajulishe kwamba siku ya uzinduzi sasa, ile mechi ya kwanza ile, mheshimiwa mkuu wa mkoa atatamani awe mgeni rasmi, atakuja. Sasa hii nawaachia wenyewe, mkikubali tamwambia ili aweze kuja hapa. Lakini nataka kusema nini? Kwamba mkuu wa mkoa yuko pamoja kwenye sekta hii ya michezo, ni muumini na mtu anayependa sana michezo. Kama ambavyo umeona hata juzi tulikuwa na mechi hii pale Morocco ya AFCON ya vijana under 17, na sisi tulikuwa pale maeneo ya Tandale, tuliweka jukwaa kubwa pale, viongozi wa kiwilaya, na tulipata bahati ya kuwa na mkuu wa mkoa, tumekuwa nayo pale. Kwa hiyo kuja pale tukaa naye mpaka saa 6 usiku, ni upendo na utayari wa kushiriki na kuhamasisha michezo. Na akasema pale kupitia vyombo vya habari kwamba vijana wetu washinde wasishinde, hatua waliofika ni heshima kubwa kwa taifa letu, ni chachu kubwa. Naye amesema atawasaidia shilingi milioni 50. Utaona tuna viongozi wa namna gani ambao wanapenda michezo. Pengine nirudi hapa sasa kwenye hoja ambayo imetukusanyisha hapa. CRDB benki ina upekee wa aina yake, ina upekee sana ukilinganisha na taasisi zingine za fedha ambazo tuko nazo kwenye nchi yetu hii. Ina upekee kwenye ubunifu wa huduma na product mbalimbali ambazo wanazitoa. Wana upekee kwenye kuwafikia wateja wa aina mbalimbali, lakini pia wana ubunifu kwamba pamoja na huduma ambazo tunazitoa hizi za fedha, mikopo na product zingine zile, wamejiongeza zaidi, na wao wamejiongeza pengine kabla hili jina lijafika. Yaani toka wanaanza, yani wanajiongeza, na Imbeju ilivyokuja kujiongeza kumezidi, kumekuwa zaidi. Wenyewe ni mashahidi. CRDB Bank, ukitaka huduma bora zinazoanza ujue ni CRDB Bank. Ukisema sim banking ujue ni CRDB. Si ndio hivyo jamani? Product zile mzuri za mwanzo mwanzo na huduma zilizo bora kabisa, efficiency, salary advance na vitu vingine vya namna hiyo, walio champion ni CRDB Bank. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo hata ubora kwenye hii, kwenye Imbeju NDONDO Cup, yani ni mwendelezo wa ubunifu, mwendelezo wa utayari, mwendelezo wa kuboresha kwenye sekta ya banking na kwenye utoaji wa huduma.
Mimi nimeshiriki kama mara 4 hivi au mara 5, hasa mwaka jana kwenye msimu uliopita. Na fainali ilifanyikia pale kwenye uwanja wa Inyasi, Kinesi. Nilienda pale japo kwa kuchelewa. Tulikuwa na Profesa Kitila, nilienda na dasi wangu pale na tulikuwa mimi ndio nilikuwa mgeni rasmi pale. Lakini nikiwa pale tena ikatokea dharura moja, nikamwacha dasi pale. Lakini nilifurahia sana fainali ile. Si tu fainali lakini pamoja hata na michezo mbalimbali ambayo ilikuwa inachezwa sehemu tofauti tofauti. Na amezungumza hapa ndugu yangu Pogba kwamba kwa kweli NDONDO CUP iko ni tofauti kabisa. Yaani ukitaka kujua tofauti, wewe nenda siku hiyo ambapo NDONDO CUP inachezwa. Ukimsikia machifu pale wanavyotangaza, yaani utangazaji tu ulioko pale, yaani burudani peke yake tosha. Kiangalia ile amsha amsha, kila mmoja yani wanavyoonyesha uhalisia wao wa maisha yetu, wa tamaduni zetu na tunavyopenda michezo, ni kitu kimoja tofauti sana. Kwa mimi nichukue nafasi hii nitoe pongezi sana kwa CRDB Bank Foundation kwa kuingia na kuwekeza. Tumesikia hapa milioni 400 sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Lakini kujitoa pia na kutenga zawadi ya shilingi milioni 30 kwa mshindi wa kwanza sio kitu kidogo pia. Tuwapigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tuwashukuru sana CRDB Bank Foundation na CRDB Bank kwa ujumla wake kwa huo utayari, kwa huo ubunifu, kwa sababu tunaona kupitia hii ndondo kuna faida nyingi. Ndondo imekuwa ndio akademi ya michezo. Tumeona hapa kwa ndugu yetu Kevin hapa, ameanza kwenye ndondo akaenda mpaka timu ya taifa. Tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo ndondo ni vituo vya mafunzo ya michezo kila sehemu ambako inapita na imesambaa. Mwaka huu wanatuambia wataenda mpaka kwenye mashina kule hivi. Kwa hiyo msambao wake ni mkubwa pengine kuliko ligi zingine zozote zile ambazo tumezoea. Na hizi ndoto kwamba itafika kipindi ikue ndio ligi kubwa kabisa, nafikiri imeshaanza kutimia hiyo. Imeshaanza kutimia. Kwa sababu wanaofuatilia NDONDO CUP ni wengi, ni mamilioni ya Watanzania. Fuatilia. Na uzuri wa Clouds, kwa kweli kwenye kupeleka habari na kucapture jamii juu ya jambo fulani hivi kulitengeneza vizuri, mko vizuri sana. Shafi, hongereni sana na Clouds Media kwa ujumla. Kwa hiyo NDONDO CUP ni vituo vya malezi, vituo vya kukuza vipaji, naibua vipaji kutoka maeneo yale. Lakini pia tumeona kupitia hii, tumeambiwa hapa kupitia mdahalo uliokuwepo hapa wa dakika chache, na mimi na imani baadhi hapo watakuwa wameshaanza kuingia kwenye Instagram page ya Imbeju hapa kuanza kujisajili hapa. Tutapata mafunzo ya masuala ya fedha ya aina mbalimbali, na tukijiunga kwenye vikundi tutaenda tuweze kupewa mikopo. Sasa ni benki ambayo sasa inahamasisha michezo, lakini pia inapeleka na ajenda ya fedha, ajenda ya nidhamu kwenye maeneo yetu. Tunataka kitu gani tena hapo jamani? Mimi naomba wanastahili mapongezi mengi sana. Tuwapigie makofi mengi sana CRDB Bank. Kwa mimi nishukuru na nipongeze sana programu hii kupitia CRDB Bank Foundation, hasa mradi huu wa Imbeju kubeba ajenda za vijana hasa kwenye eneo la michezo. Vijana tunajua wana changamoto nyingi sana, changamoto za mitaji, changamoto za elimu ya masuala ya fedha na discipline kwa ujumla wake. Ni faida ambazo wataenda wazipate kupitia hii mashindano haya ya mwaka huu wa 2026. Wameenda na neno jiongeze. Mimi nitoe rai, mimi nitoe wito, mimi niwahamasishe tujiongeze. Na neno kujiongeza ni kuanzisha motion. Sawa, ni kuanzisha motion. Kwa hiyo anzisha motion, jiongeza ili uweze kujiongea. Usipojiongeza Huwezi kujongea. Sasa ukitaka kupiga hatua kutoka hapa ulipo uende hatua nyingine, hebu fuatilia vizuri hii NDONDO Cup ya mwaka huu 2026. Pata taarifa sahihi kutoka kwenye platform sahihi, kutoka kwa watu sahihi. Na mimi niwahakikishie wenzetu wote, vijana wa NDONDO Cup, CRDB Bank na wale wote wanaoratibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniambia niwahakikishie, sisi mkoa huu wa Dar es Salaam, popote itakapochezwa NDONDO Cup, tutakuja kama watazamaji, tutakuja kama viongozi na tutahakikisha ulinzi unaimarisha maeneo yote. Lakini si hivi tu, kama kuna jambo ambalo